Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli anawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro na kupata mapokezi makubwa yaliyoongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Daudi Felix Ntibenda, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla, wakuu wa wilaya, watendaji wa serikali na wa vyama vya siasa. Baada ya mapokezi, Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli anawashukuru waliojitokeza kumpokea.
Jamani, nawashukuru sana, asanteni sana. Nawashukuru sana, Mungu awajalie ndugu zangu. Asante. Najua mtafanya hivyo kwa wageni wengine wanaokuja. Tuna marais watakuja hapa kuanzia kesho kutwa. Mungu awajalie sana. Na kwa wana CCM nawapongeza kwa uchaguzi mzuri mliomaliza. Kule hongera sana kwa kuchaguliwa. Na mwenyekiti mwenzako naye hongera sana.
Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Mheshimiwa Balozi Augustino Mahiga akaweka bayana mambo yatakayofanyika katika ziara ya Mheshimiwa Rais mkoani Arusha.
Kuanzia tarehe 1 ataanza kuwapokea wenzake, yeye ndio mwenyeji wao, na marais wote wanne wamethibitisha kwamba watakuja. Tarehe 3 rais wetu John Pombe Magufuli na rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wataweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara mpya inayoanzia hapa Arusha kuelekea hadi mpakani kupitia Holili na Taveta kwenda Mombasa. Hii itakuwa ni barabara ya upanuzi wa barabara iliyopo, lakini itakuwa na uwezo wa kubeba magari au kupitisha magari matatu kwa upande mmoja na matatu kwa upande mwingine, ili kurahisisha usafiri kati ya Kenya na Tanzania.
Hii ni mara ya pili kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli kuwasili katika mkoa wa Arusha baada ya kuchaguliwa kuwa rais, mkoa ambao ndipo yalipo makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na taasisi zingine za kimataifa. Kutoka jijini Arusha, Asraji Mvungi, ITV.